Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mmeona, tumeamua leo kuweza kutembelea kwenye eneo la kiwanja ambacho ni cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na lengo ilikuwa ni kujionea wenyewe jinsi hali ilivyo na eneo lenyewe lilivyo. Kama mnavyofahamu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jana tulipokuwa akifanya ufunguzi wa jengo la makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, alitamka baada ya kusikia rai ya Inspekta Jenerali wa jeshi hili kwamba tuna kiwanja na tungependa kutengeneza makazi ya askari, na yeye akaahidi kwamba ndani ya wiki moja ataweza kutoa shilingi bilioni 5. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uamuzi huo, na tunaamini kwamba ndani ya wiki hii kama alivyosema hela hizo zitapatikana. Lakini kwa sababu sasa tumekuja kuona wenyewe site, tumeweza kuelekezwa bahati nzuri na huyu mtu wa jiji au halmashauri. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo mambo ambayo tutaenda kuyafanya na changamoto zilizopo hapa. Lakini cha kwanza kabisa, michoro au ramani mmeweza kuonyeshwa, na kama alivyosema Inspector Generali, nategemea kwamba kutakuwa na nyumba itakayochukua familia 80 ya askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa sasa katika mipango ya awali, ramani hii inaonyesha kwamba tutakuwa na mabloku kama 4 ambayo kila moja inakuwa na nyumba kama 20, kwa maana ya tuseme namna ya apartment. Kwa hiyo kitu ambacho nimefika hapa na kuelekeza ni kwamba layout ya kiwanja ipatikane, kwamba ili tuweze kujua kwamba haya majengo yatawekwa wapi, na tuweze kuangalia yale mambo ambayo tunapaswa kufanya hapa, kwa mfano kama kuna changamoto za maji na umeme na kadhalika, ili tunapoendelea katika kutengeneza mpango wetu wa utekelezaji, ili haya mambo yote yawe yameangaliwa vizuri. Lakini niseme tu kusudio letu ni kwamba tutakapopata fedha hizo mara moja tutaendelea na utekelezaji kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, na kasi ya awamu hii inavyojulikana, tutaanza kazi mara moja. Kusema ni kwamba tunataka taratibu zote za kiutaalamu katika ujenzi, na kama mtakumbuka tutajenga kwa njia ya force account, lakini taratibu zote za kitaalamu zifuatwe. Sasa kwa kawaida unapofika mahali ukikuta kiwanja unataka kujenga, yako mambo ambayo unaweza kuhitaji kuyafahamu, taarifa za kijiolojia, udongo wa pale ukoje, na hayo mambo yataathiri vile utakavyojenga. Kama udongo unakwambia kwamba uko wa mfinyanzi, basi utakwambia ufanye nini ili kupata msingi ulio imara. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi tunachoweza kusema tu ni kwamba tutafuata taratibu zote kabla hatujaanza kujenga hapa, ili tuweze kujua kwamba majengo yetu yatakayojengwa hapa yatakuwa salama na askari wetu watakaokuwa wanakaa hapa watakuwa salama.
Jina naitwa Mbaraka Sultani Semwaza, kamishna wa utawala na fedha, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumekuja eneo hili ambalo ni eneo la kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya maofisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kiwanja chenye ukubwa wa square mita 15,000. Tumekiona na sasa hivi kuanzia sasa tuko kwa ajili ya maandalizi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametupatia msaada huo wa fedha bilioni 5, na sisi tunataka tujenge haraka kwa kutumia force account. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kusikia na kuzielewa changamoto zetu na kuzifanyia kazi haraka. Kwa hiyo na sisi tunataka tufanye hiyo haraka, tutatue changamoto hii.